Habari ya asubuhi. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari, lakini awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili niweze kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyofacilitate kuhakikisha kwamba miaka mitatu ameifanya nini kama VETA anataka kuisikia mwenyewe, kwa sababu yeye ndio anayefanya VETA ifanya kazi kwa kutoa mafungu aina mbalimbali katika utendaji mzima wa VETA. Sasa siku ya leo ni siku ambayo tunataka utathmini miaka mitatu ya VETA katika mkoa wa Dodoma. Labda nianze tu kukueleza kwamba mimi naitwa Mataka Ramadhani Mataka, ni kaimu mkurugenzi wa kanda ya kati. Na kanda ya kati hii ni mjumuisho wa VETA. Sote tunapofahamu kwamba VETA imeundwa kwa sheria ya mwaka 1994, mapitio yake yakawa 2006, mapitio yake mpaka 2019. Sheria hii iliipa VETA mamlaka ya kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo ya ufundi stadi. Lengo kubwa hili kutoa mafunzo ya ufundi stadi, hasa ukiangalia kulikuwa na tatizo wimbi kubwa la ajira. Sasa serikali ikaona ifanye nini, ndio ikaunda chombo hiki kuhakikisha vijana wa Kitanzania wa umri mbalimbali waweze kupata elimu ya ufundi na hatimaye waweze kupata ajira ya sekta rasmi na isiyo rasmi. Sasa ndani ya VETA kuna kanda 9. Zile kanda 9, mmojawapo ni kanda ya kati, ambayo kanda ya kati hiyo inajumuisha mikoa mitatu, ni Manyara, Singida na Dodoma. Sasa kwa siku ya leo, ndugu zangu wanahabari, tunaongelea tuko mkoa wa Dodoma. Kwa mkoa wa Dodoma ni nini sasa kimefanyika kwa mkoa wa Dodoma? Nadhani twende tu moja kwa moja kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana kwa mkoa wa Dodoma kupitia VETA. VETA kwa mkoa wa Dodoma imefanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni swala la kutahini wanachuo. Kabla ya miaka hii wanachuo walikuwa hawafiki 3800. Lakini hapa ninavyoongelea ni 5373. Sasa awamu hii, miaka mitatu hii, kilichofanyika kwa awamu hii tumeongeza idadi ya wanafunzi 3373 kutoka 3800. Maana yake nini? Nini Mheshimiwa Rais amefanya kwa VETA katika idadi hii ya wanafunzi? Moja, mtu akisoma ufundi tayari anaye ajira. Tuna imani ajira 5000 tayari zimepatikana, watu wamejiajiri. Na ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wake wanapata ajira kwa njia mbalimbali. Lakini njia mojawapo ni kupata mafunzo ya ufundi stadi. Akishapata mafunzo ya ufundi stadi, ufundi wa aina yote ile, basi yeye mwenyewe kwa kujiajiri ama kwa sekta rasmi anaweza akapata ajira moja kwa moja. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya nini katika wanafunzi hawa? Sote tunakumbuka kwamba ada ya VETA kwa mwaka mzima ni 60,000. Hii ni ada ya VETA. Ada ya bweni, kijana yule analala na kula chakula pale pale na vitu vingine vyote ni 60,000. Hili naomba mnielewe vizuri, kwa sababu hapa ndio Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzito sana kwa VETA kuhakikisha wananchi wake hasa wale ya chini wamepata vijana wao, wameleta vijana wao na vijana wao kupata elimu ya kujiajiri. Kwa mwaka mzima kijana wa VETA analipa 120,000. Huu ni kwa mwaka mzima. Lakini gharama ya kumfundisha kijana VETA anayelala bweni, chakula na vitu vingine vyote ni zaidi ya 900,000. Sasa mzazi analipa 120,000 tu. Sasa tujiulize, 120,000 si elimu hiyo ametoa bure? Hajaisema tu Mheshimiwa Rais, lakini ni elimu bure hiyo. Sasa ukitoa 900,000 utoe 120,000, mzigo wote unabebwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka hii mitatu. Sasa katika vijana ambao 1878 hao ni vijana wa bweni kwa mkoa wa Dodoma na Dei. Sasa ukizidisha tu vijana hao wanaokaa bweni hawa na dei hawa, hiyo 900,000 izidishe kwa idadi hiyo, utapata kila mwaka kwa mkoa wa Dodoma Rais anatoa zaidi ya 1.6 bilioni vijana wa Kitanzania. Haisemwi, na mimi nataka kutumia fursa hii ili wananchi wajue kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa miaka mitatu hii ameifanyia nini kwa VETA. Hili ni eneo tu la kuhakikisha kijana wa Kitanzania anapata ufundi stadi ambao akitoka pale basi yeye kijana huyu amejiajiri. Hii ni eneo kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa miaka mitatu. Ukizidisha hiyo hela hiyo inayopatikana kuleta VETA, Mheshimiwa Rais anaipa VETA kwa ajili ya kuhakikisha vijana hawa, kwa vijana hao niliotaja, ufanye tu hata kwa 800,000. Mara vijana wale toa 120,000. Ni shilingi ngapi? Nadhani majibu mnayo na mtaandika humo. Hiyo ndio Mheshimiwa Rais jambo la kwanza analolifanya kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanasoma vyuo hivi vya VETA, na ukimaliza pale kijana huyu amejiajiri. Ni mafanikio makubwa sana kwa VETA mkoa wa Dodoma hayo, kwa sababu watu wamesoma, lakini pesa ya kusoma inayotoka kwa mheshimiwa, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ambaye ni Mheshimiwa Rais, anaielekeza kupelekea VETA. Haya ni jambo la kwanza kabisa ambalo naliona mimi kama mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana kutafuta pesa, lakini pesa fungu mojawapo linakuja VETA kuhakikisha linalipia ada vijana wa Kitanzania wanaosoma elimu ya ufundi stadi. Hili ni eneo kubwa. Kwa miaka mitatu tumeweza kufanikiwa. Kwanza kuzidisha idadi imeongezeka, lakini kuongeza idadi ni imeongezeka idadi ya kutoa pesa kwa ajili ya vijana pale wanaosoma kwenye mkoa huu wa Dodoma. Siongelei sasa kwa yote. Sasa ukiangalia sasa na VETA ziko mikoa yote. Sasa kazi billions of money zinavyoenda Mheshimiwa Rais zinazotoka kwa ajili ya kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanapata pesa, wanapata elimu ya ufundi stadi, na akishamaliza kupata elimu ya ufundi stadi, huyo kijana atakuwa na ajira ya sekta rasmi na isiyo rasmi. Ukiona kijana amemaliza VETA hana kazi, muulize kwa nini huna kazi? Kwa sababu sisi hatufundishi kwa ajili ya kwenda kwenye sekta rasmi sana, sisi tunalenga kijana kwenda kujitegemea. Haya ni mafanikio makubwa kwa awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaifanya hasa kwa vijana hawa wa Kitanzania, vijana masikini. La kwanza. La pili, Mheshimiwa Rais baada ya kufanya hivyo bado ameendelea kupanua, kufanya upanuzi wa vyuo vya ufundi stadi. Dodoma kuna vyuo 7 Dodoma. Na vyuo hivi vimechukua, kuna awamu ya kwanza mwanzo kabisa kabla ya Mheshimiwa Rais kulikuwa na chuo kimoja kwa mkoa wa Dodoma, chuo cha VETA Dodoma tu. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingia madarakani awamu ya sita hii, Dr. Samia Suluhu Hassan, vyuo vimeongezeka 6. Muone hayo sasa matunda ya miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais. Kuna chuo kimeongezeka wilaya ya Bai, kuna chuo kimeongezeka wilaya ya Chemba, kuna chuo kimeongezeka wilaya ya Kongo, ambayo vyuo hivi vimeongezeka kwa awamu ya vyuo vilivyokuwa vinajengwa na Mheshimiwa Rais kwa Tanzania nzima katika vyuo 25. Dodoma tulipata vyuo vitatu vyenye thamani ya zaidi ya 7 point, nadhani nisome hiyo data, 7.7 billion. Awali nilisema rais analipa ada kwanza wanafunzi, lakini hili ameona hapana, Dodoma akaiongezea tena vyuo vitatu kwa vile vyuo 25. Mheshimiwa Rais akaona haitoshi, katika vyuo 64 Tanzania vya VETA vinavyojengwa, Mheshimiwa Rais akaipa tena Mkoa wa Dodoma vyuo vingine vitatu. Wilaya ya Mpwapwa vyuo kinajengwa kipo pale, havijaisha, ndio ile awamu ya vyuo 64. Wilaya ya Kondoa kipo chuo kinajengwa na wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dodoma kutakuwa na vyuo 7 kijumlisha na chuo Kikongo, chuo cha VETA Dodoma. Ni mafanikio makubwa na hatua kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa vyuo hivi vimechukua zaidi ya 12 bilioni. Mafanikio makubwa sana. Kutoka chuo kimoja na kuongeza vyuo 6 kwa mkoa mmoja. Nadhani wanahabari mnaona nyinyi wenyewe kazi kubwa Mheshimiwa Rais anaifanya na serikali yake kuhakikisha anatoa umasikini kupitia VETA. We kama huna kazi, Mheshimiwa Rais ametoa vyuo kila kona, njoo VETA. Mchawi ukitaka kulogwa, njoo VETA. Mchawi yuko VETA. Usihangaike kwenda kwa mganga wa kienyeji kule akupe ajira au akupe nini. Njoo VETA. Ukifika pale VETA utapata mchawi. Kuna mandunguru ya kila aina pale. Na ukitoka pale tayari wewe ni tajiri. Hakuna haja ya kwenda sio kwa mganga wa kienyeji wapi, unadanganywa tu kule, utapeli tu. Njoo VETA. Ndio kila kitu kiko pale. Kwa sababu kuna kila aina ya fani na kuna walimu waliosheheni wanaolipwa na Mheshimiwa Rais. Sasa nachosema ni kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa hasa hasa kwa hii awamu tatu alizokaa kutoka chuo kimoja mpaka vyuo 6 ambavyo sasa vinakuwa vyuo 7 kwa mkoa huu wa Dodoma. Dodoma tu, kila wilaya sasa hivi ina chuo. Hatutarajii sasa kwamba kuna kijana ambaye atakuwa kijiweni kazi kushangilia Yanga Simba Yanga Simba, hatutarajii. Atashangilia Simba na Yanga pale moja kwa moja, ameshiba na ameshiba kwamba ana elimu yake na ana ajira yake na anashangilia vizuri sana wakati huo. Sio kijiweni tu Yanga Simba then huna cha kufanya. Hapana, njoo VETA. Kama hakuna tutakufuata huko huko ulipo. Ndio kazi yetu sisi VETA kuhakikisha kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyetupa kama mkoa wa Dodoma kuhakikisha vijana wanapata ajira, VETA tunaingia kati kuhakikisha kijana huyo basi tunampatia ajira kama Mheshimiwa Rais anavyotaka na polisi na sera za Chama cha Mapinduzi kinavyotaka. Hili ni eneo mojawapo la upanuzi wa vyuo Mheshimiwa Rais aliyofanya. Eneo lingine, wanahabari, ni eneo hili la uwezeshaji wa makundi mbalimbali. Mheshimiwa Rais alitoa pesa zaidi ya milioni 400. Tulianza na milioni 200. Kuna makundi ya watu zaidi ya 2022 walipata wakiwa maofisini, makazini ina maana. Tunachokifanya ni kwamba sasa hivi VETA tuna mkoa wa Dodoma, tunachokifanya sasa kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais, tunawafuata hata mwenye kiwanda tunamfuata pale, tunaangalia ili kuboresha ajira za watu hawa. Sisi kama VETA tunafanya nini? Tunawakusanya. VETA tuna watu ambao wanashughulika moja kwa moja na suala zima la kufanya tathmini nini kinahitajika katika taasisi hiyo. Tunasema labor market analyst anakuwepo pale, anaenda anashauri mwajiri ili mwajiri aweze kuongeza kipato, lakini ili mwajiri aweze kuwalipa wafanyakazi wake vizuri. Sasa labor market anaifanya kazi yake ile na kutoa ushauri kwa taasisi inayohusika, na sisi kama VETA sasa tunatoa mitaala ambayo inaendana na kiwanda hicho na kuhakikisha kwamba kila kiwanda basi kinakuza uchumi wake, kinakuza wafanyakazi wake na mishahara ya wafanyakazi nayo inabadilika. Hatuishii tu kule vyuoni kufundisha tu wanaokuja pale, hapana. Tunaenda mpaka kwenye sekta ya viwanda. Tumefundisha vijana zaidi ya 2022.
Hii ni kazi nzito kwa miaka hii mitatu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliifanya kwa VETA kwa mkoa wa Dodoma. Swala lingine ni la kukuza ujuzi, linafanana fanana, lakini hili sasa linaenda paka kukina mama ntilie kule. Tunafika kule. Unajua hawa tunaita wanyonge sana, kule chini tunafika. Mama yuko pale anafanya biashara yake. Anafanya biashara yake pale, mama bado haweki hata mahesabu yake vizuri, anapika vitumbua, anauza mchele wake, mambo mengi anayofanya. Mwisho wa siku akipiga hesabu anajikuta hana hela. Anasema nimelogwa mimi, hela yangu bwana, kuna mtu alichukua hela yangu, hela yangu mimi nalogwa. Kumbe amekosa elimu. VETA inaingilia kati, inawafundisha na kuhakikisha kwamba mama sasa anafanya biashara yenye tija na yenye afya na yenye kuleta maendeleo katika familia yake. Kwa sababu akitoka kwenye familia, tunasema tayari kijiji kimetoka, kata imetoka, tarafa imetoka, wilaya imetoka, mkoa umetoka, hatimaye sasa tunajenga uchumi pamoja kuanzia mama ntilie mpaka mfanyabiashara mkubwa. Ndivyo uchumi nadhani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyouweka. Sasa mafanikio haya ni ya miaka mitatu tu, hatujagusa miaka mingine. Lakini yote haya tunasema, ndugu zangu waandishi, wanahabari, kwa Dodoma hii kuna hii programu ambayo tumeanzisha ya kuhakikisha kwamba tunataka kuhakikisha Dodoma watu kama hawa wa zabibu, wa alizeti, tunawafanya nini kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais ya kutaka kuwasaidia wakulima. Tumejipanga kwa sababu tumesema ujasiriamali ambao wa sekta isiyo rasmi tumejikita kwa miaka hii mitatu. Tumefundisha hao vijana 2022, tukaja tukawafundisha watumishi zaidi ya 500 kama 285 ambao walifanya na competition wakapewa na vyeti. Hao ni watu wa kwenye taasisi, yani kwenye organization. Tunachosema ni kwamba ni kwenye organization ambao wako tayari kwenye ajira, kwenye mahoteli, kwenye usindikaji wa alizeti, kwenye nini. Hawa tumewafundisha kwa kauli ya Mheshimiwa Rais kwa kuhakikisha kwamba vijana hawa basi Mheshimiwa Rais anahakikisha kwamba vijana wake hawa wanapata ajira ya sekta isiyo rasmi, lakini wanapandisha kipato chao kwa miaka hii mitatu, ambayo ni mafanikio makubwa kwa VETA kwa mkoa huu wa Dodoma iliyofanya. Mwisho imefundisha vijana zaidi ya 705. Hao nao wanafanana na hawa, lakini hawa ni kwenye magereji, wapi wote tumeingilia kati kule. Wamepata elimu hiyo. Na tunachokifanya hapo ni baada ya hapo tunafanyia na tathmini vile vile kuhakikisha haya mafanikio tunayosema tumeenda 705 ni je, wamefanikiwa namna gani? Kwa sababu nieleweke hapa vizuri, namba si hoja. Hoja ni nini huyu amekipata, kimemsaidia nini, ndio hoja. Tunaposema tuna vyuo sasa hivi kwa mkoa wa Dodoma, vyuo viko 9 kwa mkoa wa Dodoma. Vyuo 9 hivi na hivi vinavyojengwa vitakuwa vyuo 12. Hoja ni nini? Hoja si namba. Naomba nieleweke hapo. Hoja si namba. Namba natoa anakubalika vipi kwenye soko la ajira? Ndio hoja kubwa ya VETA Dodoma, mkoa wa Dodoma huu. Vyuo 12 vijana watatoka sasa kwa kila mwaka, zaidi ya vijana 1800 kwa kila mwaka. Je, wala vijana wakitoka wanakubalika na jamii? Akitengeneza akiwa ufundi, je, jamii inamwamini? Ndio lengo la VETA kwa mkoa wa Dodoma. Kuwa na vyuo vingi, Mheshimiwa Rais amejitahidi, ametuwekea miundombinu, sasa akaachia VETA. Sasa VETA fundisheni watu hawa Wakidhi mahitaji ya wananchi wake. Ndio kazi ya VETA Dodoma tunaifanya, VETA kwa mkoa wa Dodoma, kwamba ni lazima kuhakikisha kwamba kijana anayetoka pale ameiva. Kama hajaiva, basi mnaturudishia, naitoa wito tu, mnaturudishia, kwa sababu hela ya Mheshimiwa Rais ni nyingi kwa mkoa wa Dodoma. Kila mwaka inakuja billions of money, billions of money kwa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kufundisha vijana wa Kitanzania kwa mkoa wa Dodoma shule ya ufundi stadi. Sasa kama sisi VETA hatujakaa vizuri, ina maana tutakuwa na vyuo vingi, vyuo 9, lakini wanaotoka ile product haifai. Mheshimiwa Rais kazi yake, tume fursa hii, tunamshukuru sana kwa kazi nzuri aliyefanya, na sisi VETA Dodoma, mkoa wa Dodoma, tutaifanya kazi hii kwa ufanisi na kwa kuhakikisha kijana yeyote anayetoka VETA, basi kijana huyu basi anapata, anajiajiri au anapata ajira ya sekta rasmi. Ndio lengo. Tuelewane hapa, manake watu huwa wanaangalia wingi. Sisi mkoa wa Dodoma VETA hatuangalii wingi. Wanakubalika vipi? Ndio issue iko hapo. Wanakubalika vipi? Unaweza ukawa unatoa kila siku unatoa vijana 5,000. Hoja 5,000 ni hoja. Je, vijana hao wakitoka wanakubalika kule? Wanajiajiri au wanapata ajira? That's the hoja. Ndio hoja hiyo. Sasa sisi kuhakikisha mafanikio Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano tuliyopata kupitia kwake kwa miaka hii mitatu, tunahakikisha kwamba vijana wote wamepata ajira. Ni kwa sababu sijaja na zile data ambazo ni wangapi, lakini robo tatu ya vijana wote wako kwenye ajira ya sekta isiyo rasmi na ambayo iko rasmi. Labda hapa nitumie na fursa vile vile hapa hapa kwamba watu wote wanaokuja kwa mkoa wa Dodoma kuinvest chochote, wakishafika mamlaka husika, njooni VETA ili tujue kiwanda chako kinahitaji nini. Tunaletea wafanyakazi pale sisi. Unapoanza kujenga investment yako, wasiliana chuo cha VETA chochote kilicho karibu kwa mkoa huu wa Dodoma. Bwana, mimi nataka kujenga kiwanda cha alizeti. Tunao mafundi wanaotengeneza mashine za kukumulia alizeti, lakini tuna mitaala ya kufundisha ni namna gani mkulima aweze kupata alizeti yenye ubora na akapata maisha yake mazuri. Tunajipanga. Una jambo la kufanya. Sisi VETA tunafundisha chochote unachokiona hapo ulipokaa. Weka marumaru hii, VETA yupo fundi mahiri. Kitu ulichokalia VETA yupo fundi mahiri. Hizi TV zenu zinazonimulika hapa, mafundi wako mahiri, tunafundisha sisi kazi hizi. Sasa VETA inagusa kila nyanja, kila nyanja. Sasa wito wangu kwa hapa natolea kusema kwamba mwekezaji yoyote anayekuja Dodoma, panga mambo yako yote mwekezaji, fika VETA. Sisi tutakupa, ukitupa sitakwambia sasa biashara yako, watumishi wako watakuwa namna hii, na hutakuwa na malalamiko kwamba sina utumishi. Sasa haya ni mafanikio ambayo kwa kweli nayasema makubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliyetufanyia kwa mkoa wa Dodoma kupitia VETA. Lakini ni nini sasa matarajio yetu? Kwanza matarajio yetu ni kumaliza vyuo vilivyobaki. Tuhakikishe vyuo vilivyobaki sasa, tuhakikishe vinamalizika ili mwakani vyuo hivi vianze kuchukua wanafunzi. Hivi vitatu ambavyo tumesema, ambao wizara inaendelea na ujenzi wa vyuo hivyo vitatu: Mpwapwa, Kondoa na Chamwino. Lakini lingine mwanzo niligusia kidogo, sasa hivi watu wako sokoni, labor market yupo anafanya survey ya kuelewa, ya kujua ni nini kinachohitajika sasa kwa wakulima wale wa zabibu tuliosema, mchakato kuchakata mvinyo. Sisi kama VETA mafundi wetu tunataka wafanyakazi wakafanya sekta hizo. Tunataka kuongeza thamani ya zao lile.
la ufuta, la alizeti kwa mkoa huu wa Dodoma kupitia VETA. Sasa haya ni mambo ambayo tumejipanga tayari. Tuna imani tukishamaliza, Mheshimiwa Rais pesa ipo anatuletea kila mwaka, na kila baada ya miezi mitatu anatuletea pesa ya kuhakikisha haya si tunayoyapanga basi tunayatekeleza kwa ajili ya wananchi wake. Ndugu wanahabari, labda kama kuna jambo lingine mnaanza kuniuliza baadhi ya maswali yapo, lakini haya ni matarajio niliyosema na mafanikio makubwa tuliyoyasema kwa miaka hii mitatu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanyia makubwa mkoa wa Dodoma. Chuo kimoja mpaka vyuo 6. Chuo kimoja. Sasa mimi nitumia nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyohangaika, kwa namna halali kwa ajili ya VETA mkoa wa Dodoma. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais, tumejipanga, maelekezo yako na maono yako kwa mkoa wa Dodoma tunayafanyia kazi pasina ajizi. Pili, nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kazi nzuri anayoifanya kwa mkoa wetu huu wa Dodoma, hasa kwa kuisimamia VETA na kuhakikisha malengo ya VETA kwa mkoa wa Dodoma yanatimia. Nimshukuru sana. Lakini siache kumshukuru na mkurugenzi mkuu, mwenyekiti, waziri, mwenyekiti bodi na mkurugenzi mkuu wa VETA kwa kazi nzuri wanazofanya kutupa maelekezo kwa kuhakikisha mkoa wa Dodoma unastawi kwa kadri Mheshimiwa Rais anavyojitahidi kuipati vyuo na kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu iliyokusudiwa kwa ajili ya kutoa umasikini. Ndugu zangu, naomba kusema asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunakushukuru sana mkurugenzi wa VETA kanda ya kati, na umehitimisha hapa kwa kumshukuru mkuu wa mkoa. Ni kuhakikishie tu kwamba pamoja na kwamba hayupo kwenye eneo hili, lakini vipindi vyote vinavyoendelea huwa anapata nafasi ya kuvifuatilia mwanzo hadi mwisho. Si yeye tu, lakini hata mtendaji mkuu wa ofisi kwa maana ya RAS anafanya hivyo, na mwanzoni hapa alikuwepo afisa utumishi wa mkoa, wote wanafuatilia, lakini vinakwenda mbali zaidi kwa sababu tunaimulika miaka mitatu ya Rais Samia. Tunataja taasisi ya juu kabisa namba moja ya taifa letu ya rais. Kwa hivyo taarifa zinafika mbali sana. Na katika kuratibu kipindi hiki mkoa walikuja na kauli mbiu ambayo wanasema kero yetu sisi ni wajibu wao. Kwa hiyo wako kwa ajili ya kutatua kero za wananchi, na ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais anafanya kwa kuwezesheni taasisi za umma kama hii ya VETA. Na umesema vizuri, tunakupongeza sana. Ulikuwa unazungumza na wanahabari, na kwenye taarifa yako kuna maeneo ambayo umeainisha vizuri, hasa hasa kwenye mafanikio na utofauti wa VETA ya wakati ule na VETA ya sasa. Na bila shaka waandishi wa habari walikuwa wanakusikiliza hapa, yamkini wanaweza kawa na maswali miongoni mwa yale ambayo umeyasema. Na kama nilivyokuwa nimekufahamisha awali kwamba tuko mubashara kupitia Manyunyu TV, mabalozi wa kutangaza mkoa wa Dodoma, na tulitangazwa na mkuu wetu wa mkoa Oktoba mwaka jana, lakini vyombo vingine vya habari viko hapa vinafanya coverage. Ziko redio mbili zinasikika matangazo mubashara, kwa hiyo unasikika na Watanzania kwa ujumla. Na kwenye hotuba yako wasilisho lako hili hasa umejikita kwenye namba. Namba zilikuwa zimetawala sana kwenye hotuba yako.